Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambapo of course tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vimekuwa vikimhusisha moja kati ya celebrity ambaye anatokea hapa 255, ambapo of course impact yake imekuwa ni kubwa sana katika engo ya music, na idadi kubwa ya watu imezidi kuonekana ikizidi kulock in, kuzidi kufuatilia kile kitu ambacho anakuwa anakifanya kila siku, na hii bwana inazidi kumfanya pia kujikuta kwamba anazidi kuwepo yupo katika levels ambazo ni za hali ya juu sana katika engo ya music, kwa sababu ni moja kati ya females artist ambao impact yao inazidi kuonekana inazidi kukua kila siku katika engo ya music, na hii bwana imezidi kudhihirika kwa sababu shows ambazo anazifanya zinakuwa zinajaza kwa kiasi kikubwa sana, lakini nje ya shows pia bwana akiachia ngoma yake basi inakuwa inaenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu inazidi kufuatilia na kuendelea kutaka kuiimba hiyo nyimbo neno kwa neno, kitu hichi ambacho kinaendelea kufanya pia ajikute kwamba yuko katika mazingira mazuri zaidi ya kuendelea kutengeneza, naweza nikasema mpunga mwingi sana, na kujikuta anaishi maisha ambayo huenda akawa ni moja kati ya maisha bora sana, kwa sababu tukitrace back baadhi ya ngoma zake pia zimeweza kufikisha views wengi sana katika mtandao wa YouTube. Ukiangalia ngoma yake kama Sukari na views milioni 100 plus, hiyo inamaanisha idadi kubwa ya watu imekuwa zinazidi kuendelea kufurahia mziki wake na kuendelea kufuatilia kila siku. So hivyo bwana inazidi kuwa ni impact kubwa sana kwa upande wake kuweza kujikuta yupo katika mazingira makubwa sana ya kuzidi kwamba anaendelea kuongeza creativity kubwa sana kwenye kazi yake ya music, kwa sababu hii ndiyo biashara yake kubwa zaidi. Lakini hii inazidi kumfanya azidi kukua zaidi kwa sababu ya zile strategy naweza nikasema au misingi ambayo amekuwa akiipata kutoka kwa mpenzi wake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course kwenye engo ya music amekuwa ni moja kati ya magoti wakubwa sana au ni wasanii wakubwa sana ambao of course wamezidi kufanya vizuri sana katika engo ya music na anazidi ku blow up kila siku, kwa sababu aina ya music ambayo anatengeneza imezidi kuendelea ku elevate kila siku, lakini ile creativity ndio ambayo inazidi kuonekana dhahiri shahiri, inazidi kumfanya awe ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kuliattack soko la ndani na soko la nje kwa ukubwa zaidi, kwa sababu rada zake hata right now hazisomi kwamba yuko hapa 255, yuko kipande cha Amsterdam kwenye moja kati ya show ambayo anaenda kuiperform tarehe 30. So hiyo inamaanisha ni kwa jinsi gani ambavyo muziki wake umezidi kwenda viral na idadi kubwa ya watu wanakuwa wanataka zile services za kutaka kuzipata kutoka kwa Diamond Platnumz, kama kuweza kuona performance zake na vitu kama hizo, na vitu kama hivi ndivyo ambavyo vinazidi ku add up maokoto mengi sana azidi kuingia katika akaunti zake, lakini pia kuendelea kuchange lifestyle yake na kuendelea kuwa ni moja kati ya watu ambao ni ma creative wakubwa kila siku. So hii inazidi kuonesha bwana ni kwa jinsi gani ambavyo anazidi kuliattack soko la nje kwa ukubwa, na hata hii bwana imeweza ku be confirmed na moja kati ya producer ambaye amekuwa akitengeneza hits kwa kiasi kikubwa sana. Huyu si mwingine bali ni S2kizzy Zombie, akiweza kudeclare kwamba magoma ambayo yako stock bwana ya Diamond Platnumz bwana yatakuwa ni hit ambayo of course globally bwana itakuwa ni global pandemic, naweza nikasema, ikimaanisha kwamba atakuwa ni mahiti makubwa sana haswa huko duniani, kwamba idadi kubwa watu itazidi kuendelea kubang bang kwa asilimia kubwa sana duniani, kama ambavyo imeweza kufanya Komasava, kama ambavyo imeweza kufanya Shu, kama ambavyo imeweza kufanya Jeje kwa ukubwa ule ule, ndipo ambapo wanataka kuendelea kupita katika njia kama hizo hizo. So hii inazidi kuendelea kuonesha kwamba mziki wake unazidi ku elevate na utakuwa tishio sana duniani, kama hadi Instablog Niger ameweza kudeclare hii kwamba Komasava is a dancing fruit spread all over the Africa, ikimaanisha kwamba ngoma ya Komasava ambayo ameifanya Diamond Platnumz na Jason Derulo imezidi kuendelea kuwa kubwa sana na kuendelea kusambaa Afrika kote, lakini pia na duniani kiujumla. So kuna big issue ambayo imeweza kutokea ambayo hii imekuwa ni gumzo kweli kweli baada ya huyu mpenzi wa Diamond Platnumz bwana kuweza ku rise up kitu hichi ambacho of course kwa kipindi cha muda mrefu alikuwa hajaweza kukiweka wazi, na idadi kubwa ya watu bwana alikuwa anahitaji kuweza kujua vitu vingi sana kuweza kuhusiana naye, kwa sababu wengi wamekuwa na maswali na haya maswali bwana walikuwa wanakosa majibu wapi wanaweza kayapata, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaamua bwana hajaweza kutoa ile willing yake kutaka kuweka wazi vitu kama hivi, akiamini kwamba huenda vinaweza vika distort naweza nikasema ufanyaji wake wa kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bora akaamua kuweza kuweka vitu vingine viwe privacy sana, ili mradi asiweze kuathiri mambo mengine haswa career yake ya music na vitu kama hizo. So wakati sahihi ulipoweza kufika, ameona ni bora aweze kufunguka mambo mengi sana ambayo yalikuwa nyuma pazia, ambayo idadi kubwa ya watu hawajui kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending always for better info. So bwana Zuchu amekuwa ni gumzo sana katika industry hii na amezidi kuacha alama kubwa kila siku kutokana na kwamba kitu ambacho anakuwa anakifanya kinazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana. So watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba Zuchu ameweza kufanikiwa vipi kuweza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz ni moja kati ya maartist ambao of course wamekuwa wako kwenye mahusiano mengi sana ya kimapenzi, lakini nje ya kuwa na mahusiano mengi sana ya kimapenzi hajaifanikiwa kuweza kukaa kwa muda mrefu sana na mwanamke kama hivi. Lakini nje ya kukaa kwa muda mrefu kama hivi, kuendelea bado kuanza kudeclare kwamba bado huyu ni mpenzi wake ambaye alihitaji kuja kumoa na vitu kama hizo, kitu ambacho of course ni mafanikio makubwa sana kwa Diamond Platnumz. Lakini pia hajaweza kuhusishwa pia na wanawake wengine ambao wako nje kwamba labda yuko kwenye uhusiano nao wa kimapenzi na vitu kama hizo, kitu kikionyesha dhahiri shahiri kwamba kama ameridhika na penzi ambayo analipata kutoka kwa Zuchu. So wengi wakataka kujiuliza kwamba kuna tofauti gani ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiona kutoka kwa Zuchu na hawa wanawake naweza nikasema wazazi wenza, lakini pia wengine ambao alishakuwa nao katika uhusiano wa kimapenzi, tukianza kwa Wema Sepetu, tukija kwa Hamisa Mobetto, tukija kwa Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenza mwenye mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior, lakini kufika mpaka kwa Zari the Boss Lady ambaye of course ni mzazi mwenza pia ambaye ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na of course ukiweka pamoja ukikompare na Zuchu, basi unaona dhahiri shahiri kwamba kuna vitu ambavyo wamemzidi kwa kiasi kikubwa sana Zuchu. Lakini Diamond Platnumz sasa hivi ndipo ambapo haongei wala hafanyi chochote kwa Zuchu, akiamini Zuchu ni mpenzi wake sahihi. So Zuchu ameamua kuweka wazi bwana ni kwa nini tekniki gani ambayo ameweza kutumia na vitu kama hizo, na hii imeweza kuwastaajabisha idadi kubwa watu kwa kuweka wazi kwamba yeye ni mtu ambaye tu roho yake ndio ambaye ameweza kuonekana kwamba ameweza kuingiliana na kuweza kupendana, kwa sababu haamini kwamba hawa wengine walikuwa na makosa labda kwa juu zaidi, labda kumzidi yeye na vitu kama hizo, labda yeye alikuwa mwema sana kumzidi wengine na vitu kama hizo. So anaona ni muda sahihi ambao ulikuwepo ndio ambao umeweza kusababisha yeye kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini ule moyo wake wa kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana take care, kujitolea, lakini pia tujasikia skendo za kuwa ni mtu ambaye ana wanaume tofauti tofauti, ni kitu ambacho of course kinazidi ku add up advantage kubwa sana kuendelea kukubalika kwa kiasi kikubwa sana na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.